Hatari ya kutokomea katika kaunti ya Kilifi imepata afueni ya maji baada ya kupata maji kwenye mifereji kwa mara ya kwanza tangu uhuru. Jamii ya Waadha ni jamii ya watu wachache mno wanaoishi katika kijiji cha Chamari na hali yao ya maisha ni ya kutegemea uwindaji. Kulingana na baadhi ya wakazi, walikuwa wakitembea masafa marefu kutafuta bidhaa hiyo muhimu na kwa sasa hatua hiyo ni ya kihistoria kwao.
Ni miaka mingi tangu dunia iumbwe hakujawahi kufika maji ya mfereji. Leo hii tunakunywa maji ya mfereji. Kwa hivyo tumeshukuru sana katika hilo.
Sisi tulikuwa hatupewi maji, yani hakuna kitu tunashughulikiwa, lakini yeye kuingia tu mwaka wake wa kwanza, nafikiri mwaka wake wa pili amehakikisha maji yameingia, na sasa hivi ashatutengea, tunajua ameshatutengea pesa ya mradi wa moto ambao unatoka huko takriban milioni 30.
Wananchi wenyewe walikuwa wanajua nikifungua mradi kwamba kuna rationing ya maji. Ndio maana nika insist kwa waziri hizi tangi ndogo ndogo, nikamwambia Waziri Omar, tafuta tangi kubwa pia tuweke, ndio wakati zimejaa. Na hii ndio imefanya tunajenga tangi Mtepeni, 5 million liter tank. It's costing us almost 200 million. Tunajenga tangi ingine mahali kunaitwa Buni Rabai, 2.5 million liter. Hiyo inatucost karibu milioni 80 90. Hii yote ni njia ya kuhakikisha kwamba wakati kuna rationing, kama una 5 million liter tank, tukiration siku nne, 5 million liter tank will be able to patia watu maji hiyo sehemu for the remaining days.
Wakaazi wa Gazi, kaunti ya Kwale, wameitaka serikali kuharakisha shughuli ya kuteuliwa kwa chifu wa eneo hilo. Wakazi hao wanasema Gazi iliorodheshwa kama lokesheni kwenye gazeti rasmi la serikali wakati wa uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta na afisi zake kujengwa katika kijiji cha Makongeni mwaka 2016, lakini hadi kufikia sasa bado eneo hilo halijapewa chifu. Wanasema wamekuwa wakitaabika kupata huduma muhimu za serikali kuu zinazowalazimu kwenda hadi lokesheni ya Kinondo. Lawrence Ng'ang'a anaarifu.
Jengo hili la ofisi ya chifu wa Gazi lilijengwa mwaka wa kifedha wa 2016-2017 tayari kwa kutumiwa na chifu wa eneo hili baada ya Gazi kupandishwa hadhi na kuwa lokesheni kamili. Lakini miaka 8 baadaye lingali bado kupata chifu wa kuwahudumia wananchi hapa.
Na kama nyuma yangu ukiangalia kuna hii ofisi pia ilijengwa na marehemu Dori kwa sababu ya kujua kwamba location imekuwa gazetted, ikawa ajenge hii ofisi rasmi ya chifu wa Gazi location. Lakini la kushangaza ni kwamba mpaka sasa hatujaona ofisi ikifanya kazi. Kwa hivyo request ya sisi jamii, tunataka hii ofisi ifanye kazi ili na sisi tupate maendeleo na tupate huduma ya serikali kwa karibu.
Sisi waangalia huduma yetu, tuko mbali, twaomba ikiwezekana sisi tukaribishiwe huduma ya upande wa serikali. Hata basari yenyewe sisi tunahangaika, tukianza kupewa basari mpaka twende Kinondo, na ukiangalia Kinondo ni wachache watakaofika Kinondo.
Na DCC pia walikuwa hapa, akaelezewa chifu na akaambiwa apange mpangilio wake yeye na hao wenzake wasaidizi wake kwamba kila wiki papatikane mmoja hapa ambaye atakuwa anafanya huduma ili wananchi wa huku sehemu za huku wasipate shida ya kufika kule, kwa sababu huduma nyingine zinaweza fanyika hapa bila ya shida. Lakini kutoka miaka hiyo mpaka leo hajakanyaga wala hapajafika yoyote.
Wakazi wakilalamika kutelekezwa na serikali kwa kukosa huduma muhimu karibu nao na kuwalazimu kwenda mwendo mrefu hadi lokesheni ya Kinondo kupata huduma. Nafasi za ajira kwa vijana hapa pia zikiwa chache kwa kuwa eneo hili limekuwa likijumuishwa na lokesheni ya Kinondo.
Upande wa Cadet, Rangers, Forest, Army, Navy, Kenya Police, AP, hii ndani ya Gazi sublocation hakuna, na hatujapata hizo nafasi kwa sababu wa kuwa kuna mfinyilio fulani. Kwa hiyo tunaiomba serikali na sisi kama location, kama wananchi wa Kenya tuweze kupata hizo nafasi ili na sisi vijana tujivunie kuwa tuko ndani ya serikali ya Jamhuri ya Kenya.
Nikiangalia nikifata basari upande ule, pia inakuwa ni changamoto kwa mlemavu aende kule akapate zile vitu, kwa sababu atatumia fea kubwa kushinda ningevipatia huku. Sasa tungependa kuwe na ufafanuzi ule wa usawa, kwa sababu singekuwa vizuri niteseke na hali ya kuwa hapa hapa naweza pata haki yangu iko hapa.
Ardhi ya umma iliyojengwa afisi hii ikisemekana inaendelea kunyakuliwa kadri serikali inavyozidi kuchelewesha kuweka chifu hapa.
Hii area tuliyokaa hii ni yetu ya public hii, lakini hivi sasa imeisha yote kujengwa jengwa kwa sababu hiyo hiyo, na ofisi yetu inajua, na kila tukienda tukikanywa leo na kesho tunakanywa, kesho kutwa mtu arudi, ukifika huko pia anasema wewe hakutambui. Haya yote yanaletwa kwa sababu hapa hapana kiongozi. Lakini leo kama ofisi hii inafanya kazi, haya yasingetokea haya, pangekuwa na ulinzi.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen.